Yes, hali gani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure Mbazi Mtima. Talk Time ni kipindi ambacho kinakujuza, kinakufunza na kinakuelimisha zaidi kwa ujumla. Na leo Talk Time ni pamoja na Prince Johnson. Karibu sana Prince.
Asante sana.
Prince Johnson kwa wale ambao wamfahamu ni mtangazaji kutoka katika kituo cha Radio Colombe FM. Na kwa leo tuna mada maalum ambayo tutaizungumzia, na mada hiyo ni nitakuja kuitaja, lakini bila kusahau unaweza kuingia katika mitandao yote ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika Isanamu Media, bila kusahau Isanamu TV ukasubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Karibu sana tena katika Talk Time ya Isanamu TV. Karibu tena ndugu mtangazaji.
Asante sana, nimeshakaribia.
Na kuita mtangazaji vile kwa sababu ndio kazi yako.
Tunakuwa tunajitahidi jitahidi tu, ndio hivyo.
Wapenzi watazamaji, kumradhi, wapendwa watazamaji wa Isanamu TV, nikukumbushe tu ya kwamba hichi kipindi kinapita moja kwa moja kupitia mitandao yote ya kijamii. Na bila kupoteza muda, acha niwape mada yetu maalum ambayo tuliwaandalia kwa siku ya leo. Kwa nini watu wa mikoani hufanikisha zaidi kuliko watu wa mjini? Hiyo ndio mada ya siku ya leo, na watu wengi wanafahamu hivyo. Lipo wazi, linaonekana si Burundi pekee bali ni Afrika, Asia, Ulaya, Marekani, pote ni hivyo. Nadhani ipo sahihi ndugu.
Ndiyo, hata mimi kwenye mtazamo wangu huona kwamba watu ambao hutoka huko mikoani na kuja mjini, sehemu nyingi tu barani Afrika, hata ikiwa hapa nchini kwetu Burundi, hukuta kama vile watu ambao wanatoka mikoani wakifika hapa mjini, wao ndo wanafanikisha zaidi kuliko wale watu ambao tunasema wazaliwa mjini.
Yes. Na leo sasa tutaingia kiundani kuhusiana na mada hii, alafu wewe utatoa comment au utatuunga mkono au utaongezea maoni yako kupitia hapo chini kupitia comment station. Na bila kuenda mbali, ningepata kwanza kufahamu kabla hatujaingia katika mada husika, ningependelea kufahamu kwanza nini maana ya mafanikio, kwa sababu mada yenyewe inatuambia kwamba watu wa mikoani hufanikisha zaidi, hufanikiwa zaidi katika maisha, katika kila sekta kuliko watu wa mjini. Na sasa tunataka tuingie kwanza nini maana ya mafanikio. Mafanikio nini kwa upande wako wewe?
Kwenye mtazamo wangu au namna ninavyojua ama ninavyofahamu mafanikio, kwa neno moja tu naweza sema kama vile ni matunda ambao mtu anaweza kapata baada ya muda mrefu kutafuta kile kitu ambacho anakuwa anakihitaji katika maisha yake. Mfano kidogo au nikijaribu kufafanua zaidi, mtu anaweza kaenda shule, mtu anaweza kashika jembe akalima huko, mtu anaweza kuwa ni dereva, mtu anaweza kafanya shughuli mbalimbali, ila ana malengo fulani. Sasa endapo atakapo, mfano mwanafunzi akienda shule akisoma na akuwa anahitaji apate shahada. Shahada anakuwa anahitaji, mfano unaweza ukasoma unasema malengo yangu inabidi nipate kazi. Sasa endapo atakapopata shahada anaweza kusema malengo yangu kweli hapa ahueni, natulia, malengo yangu yamefanikisha. Au anaweza kapata kazi, akianza kazi zake vile akasema mimi nimekuwa nimesoma muda mwingi nahisi na nasubiria kwamba nitafanikisha siku fulani. Basi akipata ile kazi anasema jamani, mafanikio yangu tayari nimefanikisha. Kama ni mkulima anajua jamani, hapa natoa jembe naenda kulima huku mashambani. Wakati wa mavuno mkulima anatulia anasema jamani, mafanikio yangu ndo haya kweli, malengo yangu yametimia. Ndio.
Nataka nifahamu hapo hapo malengo na mafanikio tofauti.
Kwenye mtazamo wangu malengo na mafanikio inaweza ikawa vile imesogeana kidogo kama ninavyofahamu mimi. Malengo ni mtu kuplani. Unasema kwamba mimi nakwenda shule kwenye malengo fulani. Unasema nakwenda shule, malengo yangu nataka endapo nitapata shahada inabidi nitafute kazi. Endapo nitapata shamba inabidi nianze kilimo. Nafikiri hapo umenielewa.
Mia kwa mia ndugu.
Asante.
Mafanikio umeshataja.
Ndio, mafanikio nimetaja kwa mafanikio ni kile kitu ambacho unakuwa umekiplan, unasema Inabidi kweli lengo langu litimie, yaani inabidi lile jambo ambalo nalihitaji litimie.
Yaani
Ni matunda. Mafanikio ni matunda.
nikijaribu kutazama ulivyo tafsiri hapo, malengo ni njia.
Malengo ni njia, plani mtu
Yeah. Yaani una plan, umepanga itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa ile plan yako ikifaniki, yani ikiwa majibu yake yakakuwa sahihi, yakipatikana, ndio yanakuwa mafanikio.
yakipatikana, yaani ile malengo yote tayari umepitia pitia, sasa unapata matunda.
Hivi mafanikio yanaweza kutumia katika ndio tu au na hapana?
Mafanikio.
Mm.
Mafanikio yanaweza kuwa hapana.
Mm.
Ndiyo. Acha tufafanue zaidi.
Mhm.
Mtu nimepanga mimi kwani nikiendelea nikitoatoa mifano, acha nibadili mfano mwingine.
Mm.
Mtu anaweza kawa ameoa ndoa. Nahisi kwamba hizi ndoa za Kiafrika kwenye mipangilio yetu ama tunakuwa tunafikiri kwamba tukioa lazima tupate watoto.
Mm.
Unajua sasa Afrika, acha nitumie msemo huu, Afrika ndoa tunapanga kwamba vile ndoa lazima watoto wawepo.
Mhm.
Hata kama hakuna mkataba tunasaini, lakini unajua mwanamke na mwanaume wakioana, ile malengo na mafanikio wanakuwa nafikiri lazima kuunda familia, lazima pawepo watoto.
Mm.
Sasa wale watoto kama hawajapatikana au hawapatikani, ile mafanikio inakuwa hamna. Hata nikirudi kwenye sekta labda ya ufugaji, kilimo, mtu unaweza ukalima shamba lako pale, lakini baada ya mavuno unakuta hakuna chochote, labda ndege wala mifugo imeharibu shamba, au mvua imenyesha ya zaidi ama hakuna mvua, unakuta mafanikio hamna. Hata mwanafunzi shuleni unaweza ukasoma, nafikiri unajua wengi ambao labda wamaliza shule mpaka sasa wanalandalanda mitaani, hawajapata chochote cha kufanya, lakini unasema kwamba vile mafanikio ni hapana, sio ndio tena.
Mm. Sasa mafanikio unaweza kuyataja kama ni hapana
Ni hauwezi, unaweza ukasema lakini jamani, mimi nimejipanga hivi, lakini nimeambulia patupu.
au yanatajika tu, hayo yanakuwa sio mafanikio, lakini yanakuwa ni mafanikio.
Yali hatunasema kwamba vile Mwenyezi Mungu ndo amepanga.
Ile misemo
Ile msemo Mwenyezi Mungu amepanga jamani, hakuna kupangua.
Mungu akipanga hakuna kupangua.
Mimi nilikuwa nimepanga matokeo yatakuwa hivi mazuri, lakini matokeo yametokea vibaya.
Shukrani sana, naona yani umegusa kwenye point. Tuingie sasa katika mada husika. Watu wengi, asilimia kubwa, matajiri, walimu, madaktari, sekta zote za elimu, za kilimo, za kila kitu hapa nchini Burundi, hata dunia nzima kwa ujumla.
Ndio.
Tunatazama na tunaona na tunashuhudia kwa macho yetu mawili ya kwamba watu wa mikoani huchukua nafasi kubwa kuliko watu wa mjini. Lakini mimi kinachoniumiza au kinachonishangaza ni kwamba watu wa mjini, watu wa kutoka mikoa mingine, business zao zote zipo hapa mjini mara nyingi, wengi wengi wao. Sasa kwa nini iko hivi? Watu wa mjini tumekwama wapi hasa? Na kabla kwanza ya kuingia katika mada, ningependelea kwanza nifahamu yako, wewe upo kundi gani hapo? Upo wa mjini au na wewe uko huko huko ndugu yangu?
Mimi ni mtafutaji.
Mhm.
Ni mtafutaji bwana. Namaanisha kwamba nimekuja mjini kutafuta.
Yaani na huko haukuwa mjini. Sasa nyinyi watu wa mikoani, kwa nini mnafanikisha zaidi kuliko sisi watu wa mjini? Siri ipo wapi?
Sio siri kama unavyozungumza, lakini ni mambo ambayo yako wazi. Kuna misamiati ama misemo, endapo tu mtu anatoka huko huko nakoita kwamba mikoani wala wapi, nasikia mjini shule.
Mhm.
Ukija mjini uje na kichwa, usije na jembe. Jembe huko mjini kichwa. Nikijaribu kuelezea kiundani zaidi ni kwamba huko maisha ya mikoani huko yanakuwa yana namna yalivyo. Kwamba mtu nafikiri kwamba sijui kama umewahi kuishi huko mikoani au umeona watu ambao wanaishi huko mikoani, Ukiona mtu anatoka mjini anakuja kule mikoani, anakuja amevaa vizuri, labda gari nzuri, amevaa kiatu kizuri, unaona kama vile maisha yako vizuri.
Mm.
Na kule hata upate chochote kile utajua tu kama hata kama nikipata tu niko tu huku tu mikoani, sijafika mjini. Utafikiri kwamba kila mtu anajua kama vile mjini ndo sehemu maalum ya kutafutia chochote kile ambacho mtu anakuwa anahitaji. Hata uwe kuko mikoani ukiwa na shamba, mifugo, nini, ukiona kama vile kila mtu akihitaji mifugo, akihitaji labda bidhaa fulani ambao za kilimo, unaona kama vile zinatoka mikoani zote zinakuja mjini. Lazima kila mtu aweke kichwani akisema, hao watu kila kitu wanatafutia huku, lakini wanapeleka kule. Kwa nini wapeleke kule kila kitu? Inabidi ifate kile kitu, hata mkaa, matunda, mchele, yani kila kitu kinakwenda mjini. Kwa nini kiende mjini? Inabidi sasa utafute kule ile bidhaa yote inavyokwenda, uifate kule, uangalie kulikoni kule. Utakapofika mjini sasa inabidi, sababu tunaweza tukazungumza kama vile maisha ya mikoani kwa msemo mwingine yako kama vile yako duni, ila hayapo duni, ni mazingira tu ya maisha ya kule mikoani. Nafikiri kila mtu anahitaji kuishi maisha, acha tuseme hiyo msemo, maisha ya kizungu ndo maisha mazuri.
Mm. Kifahari,
Uvae nguo safi, gari zuri, uende saluni ambapo watakutengeneza vizuri, lakini kule hauvipati.
gari zuri. Mm.
Ile sura sasa ukishamaliza kuijenga akilini mwako, lazima useme hizo sura zote lazima nisikute kule mjini. Utakapofika sasa mjini, sema jamani, hapa sio kwetu, hapa inabidi nitafute ili niwe narudi kule mikoani kwetu nilikotoka, niko kama wale wakina fulani ambao walikuwa wakikuja kule.
Mm.
Inabidi sasa nguvu, juhudi, jitihada, mpango na malengo. Ndio maana unakuta hawa watu uliowataja kwamba watoka mikoani kuja mjini, atakavyofika huku, hata kumwambia kuzoa takataka atazoa, hamna shida. Kutembeza mayai mtaani hatafanya, hamna shida. Hizi kazi za ndani haziangalie mwanaume wala mwanamke, atafanya tu, ili mradi aanze kidogo kidogo. Akipata 10,000, 20,000, anaagiza kule kwa mikoani kule, kama atafuga ng'ombe, kama atafuga mbuzi, basi kidogo kidogo, panya nini, kidogo kidogo, mpaka apate ule muonekano ambao amekuja mjini akiona kwa watu wa mjini. Unakuta sasa pesa zake hazitumii kiholela holela hivyo hivyo, sababu anajua alikotoka kule, nikizubaa hapa kidogo tu nitarudi tena kwenye ile maisha kule.
Mm-hmm.
Kuishi kwenye hamna mataa, maji safi na kuwa vigumu, sijui sehemu za sherehe sherehe na kuwa vigumu.
Yaani kazi zote mnapiga nyie.
Kazi tunachapa ili tupambane na ile hali tusije tukarudi kule.
Mm. Mm. Sasa watu wa mjini tunakwama wapi?
Yeah. Hapo inaweza ikawa swala ngumu, lakini sio ngumu zaidi. Nahisi nikijaribu kuangalia mtazamo wote ambao hiyo picha nimekuelezea hapo, sehemu ya kukwama kidogo, naweza nikasema kuna kuzorota kidogo ama kuzoea.
Mm.
Mtoto wa mjini anaweza akasema mimi nimezaliwa hapa hapa mjini, jamani, zaidi ya hapa hamna sehemu nyingine, ni hapa tu bwana. Kwa nini nijisumbue na si hapa hapa tu? Au watoka huko waje huko, lakini sisi ni hapa hapa. Baba amenizalia hapa, najua tu ni hapa hapa tu. Kwa nini nijitese? Hiyo inafikiri najenga picha nyingine kwamba mimi ni hapa hapa tu. Kwambia hata barabara ya Bugarama mimi sifahamu, kimwambia sijui barabara kwenda Rumonge mimi sifahamu huko bwana. Mimi ni hapa hapa tu.
Mm.
Sasa kwa nini nijisumbue tena?
Na mara nyingi wengi hujenga hata mijengo huku. Na unakuta sasa sisi watu wa mjini ndio tunafanya nini? Tunapanga.
Na ni kweli sio kwamba si kuna utafiti fulani zaidi naweza kuwa nimefanya, lakini ukiona kama vile malocation nyingi hapa mjini unakuta wamiliki ni watu ambao wametoka huko huko ambapo umetaja kwamba mikoani ndio.
Alafu mwisho wa siku ya mikoani.
Ni kwamba ni zile zile jitihada na juhudi, yani kupambana ili mtu ambayo ametoka huko mikoani asiweze kurejea tena huko mikoani, naye akajenge jina mjini, afahamike. Nafikiri tunaona mijengo hapa mjini, tunaona matajiri wengi hapa mjini. Kama kweli kungewezekana kufanyika hata research kujua kama vile wa matajiri hapa mjini, tunaweza tukuta kama vile wengi wao, asilimia kubwa ni watu ambao wametoka mikoani wakaja hapa mjini kutafuta. Ndiyo.
Na kuna hotuba moja hivi na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu aliongelea kuhusiana na hili swala na akasema kwamba hapa anawaambia watu sasa wa vijijini au wa mikoani, kumradhi, hapa tukuja kufanya nini?
Hatukuja kukaa hapa, tumekuja kutafuta ili twende tukajenge kwetu.
Tafuta kwetu.
Ni ile ni mojawapo ya kuwahimiza kama kuna watu ambao wamekuja hapa kutafuta, kama kweli tayari wameshatafuta, wakumbuke sehemu walikotoka huko. Sababu inaweza ikashangaza sana mtu unakuta yeye ni tajiri, bingwa tajiri hapa mjini, ukienda kwao nyumbani unakuta kuna mambo ambayo hayaendeki wakati huko amejenga. Sasa ile ni mojawapo ya changamoto hukutwa na watu wengi hapa mjini au watu ambao wametoka mikoani kuja kutafuta hapa. Sasa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Burundi alikuwa anajaribu kuwakumbusha, kuwafungua macho ili wakumbuke, wakajenge hata huko kwao, kupate maendeleo zaidi.
Na ni kweli na nahisi hatujawahi kumpata rais yoyote ambaye amezaliwa hapa mjini, na nahisi hivyo. Pengine unajua mengi kunishinda. Hamna Burundi,
Tukijaribu kufanya idadi za marais hata wafalme,
hamna.
hamna kweli.
Tumekwama wapi watu wa mjini tumekwama wapi hasa?
Hata matajiri, hata
Mimi ningeelewa mfano, ningeelewa katika mambo ya kusaka maisha, lakini ukiangalia katika sekta zote, hata za sekta za elimu ni wachache sana ambao wamejikita sana katika kuwa, yani kuibeba hata sekta ya elimu, ya sekta za ufugaji, sekta zote utakuta ni hawa hawa watu ambao wametoka mikoani. Unataka uniambie kwamba watu wa mjini tuko wavivu, tunapuzia mambo? Wewe unaonaje na kipi kifanyike ili pengine tuamke tuwe kama wengine ambao wanaweza kufikia malengo yao na mafanikio zaidi?
Kwa msemo mmoja naweza nikasema inawezekana wao wako kwenye sekta zingine au kwenye mambo mengine tofauti na hayo. Kuna sometimes unaweza kawaza, mimi niko hapa mjini lakini nawaza kwenda Ulaya. Ni wazo tu, au sijui kuishi sehemu tu zingine, nchi zingine, nchi za ugeni huko, ugenini huko, huyo mtoto wa mjini. Na kwa leo sababu tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na ni kwamba mtu hawa tunaowataja kwamba vile wa mjini, labda unaweza kwa upande wangu unaweza kawezekana kuwa wako kwenye plani nyingine au kwenye mpango mwingine tofauti sana na huu ambao hao watu kutoka mikoani wanakuwa wako nao. Nafikiri hapo ndo inaweza ikaweza ikaleta, acha niseme tu changamoto fulani ambao labda inaweza huenda ikawapelekea kutokuwa na hayo mawazo ya kuwa wajasiri au kujikiti sana sana kwa kuendeleza mji kwa kimaendeleo.
Yeah. Sasa pafanyike nini hasa sasa? Kwa sababu mi naona ni tatizo kwa kweli, ukitazama kila sekta basi ingekuwepo basi kuna sekta ambazo kuna watoto wa mjini tuwaite hivyo, au wazaliwa wa mjini, mji huu wa Bujumbura, unaona? Kuna ingekuwa basi kuna sekta zingine ambazo utakuta watu wa mjini wamekaa wengi sana, au hata kiongozi wao, mkurugenzi wao ni mtu wa mjini. Lakini sekta nyingi hapa utakuta chimbuko lake anatoka mkoani, lakini ameishi miaka mingi hapa. Sasa kifanyike nini hasa? Kipi kifanyike ili nataka uonyeshe yani umuhimu wa kuingia katika huu mchezo, na basi na sisi tuwe na
Mimi kwa mtazamo wangu nahisi kwamba kungekuwa na namna ya kubadilisha mawazo sasa ya watoto, acha niseme hivyo, vijana, wadada, nini ambao wanazaliwa hapa mjini, kuwa wazazi waweze kuwasaidia kuwaelimisha namna wanavyoweza kuendelea kuishi hapa mjini au namna wanaweza kuanza kujiendeleza wao binafsi.
Mm.
Sababu hapa mjini sijui kwamba umeshatazama kidogo. Mzazi anazaa mtoto wa kwanza au wa pili, wa tatu, wa nne, akimpangilia kila kitu. Sasa mwanangu, ukieneza umri fulani, lile jumba sehemu fulani litakuwa la kwako, sijui sehemu fulani pale ni pa kwako, mdogo wako atachukua pale, utachukua pale. Nahisi kwamba hakutokuwa nguvu zingine za ziada za kuongeza kama vile kufanya juhudi au kuendeleza kutafuta zaidi. Na hawa ambao tumetaja kwamba vile wanatoa mikoani, wao unatoka huko kwenu huko mkoani, unajua kwamba hata sehemu shamba hakuna, sehemu ya kuishi hakuna. Unajua hapa nikienda tu mjini huku, nikizubaa tu kidogo huku, takuja kurudi kwenye maisha haya, kuanza kugombana na kaka, kugombana na mjomba na mamangu mdogo ya.
Mm.
Sasa hao watu ambao tumetaja kwamba ndo wanatoa mikoani, ndo watu ambao tunasema kuwa akishatoka huku anajua huku jamani, kifika sasa hapa mjini nikizubaa tu kidogo tu hapa ni kurudi kule.
Mm.
Yaani wa kutoka huko anajitahidi hata barabarani analala, nafikiri unawaona, sijui juzi umemuona anatembeza tembeza mayai huko, anauza mayai mitaani. Kesho namkuta anatembeza mitumbo nguo, sijui kesho yake viatu, sijui kesho yake unakuta anatembeza baiskeli anapata 200 500. Yaani kesho kutu namkuta anatembeza pikipiki, sijui bajaji, badala sijui gari. Yani ile yote ni zile hatua anaendelea anaendelea hii na yeye aone namna anaweza kafight maisha.
Mm.
Lakini sasa watu tumesema kama vile wanazaliwa mjini hapa, wao wengi wao hukuta kwamba vile kitu kimeplani tu, kipo tu, kipo tu, shamba lipo tu.
Mm.
Atakapooa baba, chukua ile chumba pale, kama na mke chukua pale, utaishi kwenye chumba kile, hamna shida. Sijui kazi na kazi usijali, nitampigia simu fulani, najua tu wewe maliza tu shule tu, atakupatia tu kazi, usijali mwanangu, kaa pale.
Mm.
Yaani tofauti sana na yule mtu ambaye tumesema ametoka mikoani. Yeye anajua kule hategemei chochote kule. Kwanza kule anategemewa. Huku anapigiwa simu, mama yuko mgonjwa huku, jaribu kaagiza hata pesa basi za dawa za Panadol au nini.
Mm.
Au kidogo tena anapigiwa simu ya mdogo wake ameacha shule, hana ada ya shule. Anapigiwa simu pale anaagiza pesa. Sasa inabidi sasa ajikwamue vya kutosha ili aangalie namna naweza kasaidia kule familia. Ndio ili inampatia nguvu za kuongeza bidii. Lakini ni tofauti sana na huku mjini. Hakuna mjomba, hakuna mama, hakuna hata kupigia simu kaka nini nini huku. Ndio ili nafikiri inaleta sasa ule utofauti.
Yeah. Yaani nikijaribu kuelewa mambo ni kwamba tatizo hili la watu wa mjini hutokana na wazazi.
Kwa njia moja inaweza kusema kama
Hii kumpa mtoto kila kitu, yani wewe umekuwa sehemu yako, wewe umekuwa sehemu yako, ni mojawapo ya kitu ambacho kinachangia.
ya, ni mojawapo ile kulea kwenye malezi ya mtoto, mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Yaani tunawapa mipaka ye. Ni mipaka, unamtilia mipaka mtoto wako asiwezi kutafakari vingine vya kutosha.
Ya mawazo ya nje hamna.
Mm.
Una watoto watatu wanne.
Yaani ushauri wa kwanza
Kule kwetu tunazalia watoto 10, 12, 9, 7, 10. Mfano kwetu sisi ni watoto 11. Sasa watoto 11 tutamtegemea baba kweli?
na hapo mziki.
Inabidi umoja naenda, sijui umoja na kwenda hapa mjini kati, mwingine ataenda Kamenge, mwingine anaenda kule Msaga, ili tuangalie kama vile tutaweza kusaidia hata yule mzazi anabaki kule.
Lakini
Yeah.
hivi ni Burundi tu au kuna zingine nchi kutokana na vitu ambavyo ushawahi ku
Ni vingi tu nafikiri mtazamo wote au namna nchi nyingi zinavyoishi. Kama kuna utafiti uliofanywa na GFS kwenye ushirikiano ya Bwana Jack de la Crete la huko Ufaransa. Ametaja kuwa asilimia hata Ufaransa, asilimia ya wakazi wanaoishi Paris au kwenye mji hutoka mikoani. Hata utafiti huu umefanywa na John Clegg wa huko Swiss. Hata mwenyewe amebaini kuwa kwenye kitabu ameandika kichapisha kisema ulimwengu wa sasa na maendeleo. Nimejaribu kufafanua kwa lugha ya Kiswahili ili kila mtu aelewe ambaye anatumia Kiswahili.
Yaani tunafuatiliwa na wasomi, unaweza kusema hata
Ametaja kwamba asilimia 85 wanaoishi kwenye miji Uswisi wote ni wale ambao wanatoka huko mikoani wanaenda kutafuta maisha.
kwa lugha nyingine.
Na kwa jumla sasa ukiangalia kwenye miji yote tu, sijui hata uende Dar es Salaam, sijui uende Kampala, hapa Afrika, Nairobi, sijui huko Kongo, kote utakuta sehemu ambao watu wanaishi kwenye miji ni wale watu ambao wanatoka huko mikoani.
Nairobi kote. Yaani si Burundi pekee yake, mpenzi mtazamaji, ni sehemu zote duniani. Lakini kitu ambacho nimekuja kupata kwa ndugu yangu hapa Burundi, na tubidi tuwaige watu wa mjini, waige watu wa mikoani. Si tuwe na wivu basi wa maendeleo. Naweza nikasema hivyo.
Inaweza ikawa hivyo kweli, mtoto wa mjini basi awe na wivu wa maendeleo, na pia na wazazi na wenyewe waweze kuchangia kuwalea watoto kwenye mazingira ambayo ataweza kuwawezesha ili na wao kesho na wao wajenge maisha mazuri.
Wa maendeleo. Yeah. Kuna mzazi anatufuatilia kwa sasa, hufikiri kwamba kumpatia mtoto wake kitu chochote ambacho anakihitaji kwa ule wakati ndio mapenzi mazuri, kwa yani malezi mazuri kwake. Na ile basi kumgawia nyumba, gari, kuna wengine wanawapa gari la kutembelea. Kwao wanasema kama ni mapenzi ya dhati kwa wanao. Sasa hapa ikoje na hii mada ya leo?
Hiyo ndiyo mapenzi kwa mwanawe ni vizuri, lakini yawe labda na mpaka fulani. Mfano kidogo, hapa mjini mzazi akifariki, moja kwa moja watoto huuza kama ni nyumba, kama ni gari, la kwanza ni kuliuza. Lakini tofauti na mikoani, baba akifa au familia ya baba mama wakifa, basi wanagawana, wanaendeleza. Kama mtu anasema sehemu yangu hii hapa na mimi sehemu yangu hii, lazima tuendeleze.
Yaani hawauzi ile sehemu, kila mtu anakuwa na sehemu yake fulani.
Hata na sehemu yake tunagawana, baba ametafuta hili shamba, sasa utalima mpaka hapa na mimi nitalima mpaka hapa, basi tunaendeleza familia.
Tofauti hiyo kabisa, ni kweli.
Lakini sisi huku mjini moja kwa moja huuza kama ni jumba, kama ni gari, na kila mtu kutanua kivyake.
Amba mna upendo nadhani.
Sasa hapo ndo nazungumza kwamba vile wazazi wangeangalia na mbinu zingine wanaweza kuwa wanatumia kwa kujenga watoto wao waje wakawa watu wazima na watu wenye mafikiri mazuri au wenye mipango endapo watakapokuwa watu wazima watakapokuwa.
Okay, na kwa kumalizia malizia ili tuweze kufunga mada, unaweza kuongelea nini kuhusu mada ya leo?
Ni kuwashauri tu wazazi wawe wazazi kweli, sababu kulea mtoto kwenye mazingira ya kama kulea liai hivi, mtoto atakapokuwa basi atasumbuka huko mbele. Inabidi mtoto mwanamwandaa mapema huku, hata kama kuna kitu fulani ambacho unahitaji kwamba utamzawadia atakapoinukia, atakapokuwa mtu mzima, sio mpaka mwambie mwanangu ukikomanta utachukua pale. Hapana. Mtoto muandae, kama ni shule, shule soma mwanangu, ukisoma utafanikisha. Kama ni fundi mekaniki, mwanangu endeleza hizi hii kazi itakufanikisha. Mwanangu fanya hivi, mimi sina cha kuzawadia, lakini we fanya, mikono yako itakusaidia wewe mwenyewe binafsi. Hapo utapata chochote kile ambacho unakihitaji kutokana na juhudi zako mwenyewe. Sisi, mimi ni mzazi, lakini naanza zeeka mwanangu. Angalia wewe sasa huku unakokwenda sasa. Jipange mapema, yani unamuelekeza elekeza, yani tofauti na kulea mtoto kama liai kweli.
Shukran sana ndugu yangu.
Asante sana.
Na hapo nimejifunza mengi, na mimi babangu aliwahi kuniambia maneno ya hivyo. Na wewe mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kuchangia maoni yako kupitia comment hapo chini. Sisi hatupo walimu wa haya mambo.
Tunajaribu tu kuwekana sawa, kurekebisha fulani. Na shukrani sana kwa kuja Bwana Prince Johnson.
Asante sana.
Na vile vile ni mtangazaji na mfanyabiashara na mwekezaji, mambo mengi tu. Watu wa mikoani wametupa motisha sana. Inabidi tuwafuate, yani wawe vivuli katika mambo yetu. Na wewe ambaye ulitufuatilia tunakushukuru sana, na uzidi kufuatilia Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Turia Mazumutima, na hiki ni kipindi kinaitwa Talk Time. Bye bye.
Shukrani.